Wajibu wa mzalishaji anayezalisha bidhaa zinazochafua mazingira kuwa na wajibu wa kusafisha mazingira, kurejesha mazingira katika utaratibu wake. Kwa tunataka kwamba hiyo polluter pays principle itumike kuanzia sasa, tukiamini kwamba wewe unaizalisha hizo chupa za rangi unatumia, basi uweke utaratibu wa kununua zile chupa za rangi, kuhamasisha jamii ikuletee zile chupa za rangi kwa gharama yako ili uweze kuzirejeleza. Sasa baada ya pale, tunaamini kwamba mazingira yetu yatakuwa safi, mitaro yetu ambayo sasa hivi sehemu kubwa wote tumeona mafuriko Dar es Salaam jinsi yanavyokuwa makubwa, ni kwa sababu kuna watu ambao hawajawajibika kurejesha uchafu ule ambao umezalishwa kutoka kwenye viwanda vyao. Ule wajibu wameutupa kwenye jamii. Mwisho wa siku jamii ndiyo inayopata madhara, ikiwa ni pamoja na kuharibu miundombinu kama barabara na madaraja. Lakini madhara mengine ni hayo kwamba kunatokea mafuriko na uvunjaji, nyumba zinachukuliwa, athari kwa jamii ambazo ni athari wakati mwingine vifo pamoja na afya. Ni kwa sababu kuna sehemu ya jamii yetu haijachukua ule wajibu wanaopaswa kufanya. Kwa sasa sisi kama baraza tunachukua wajibu huo kulisimamia. Kwa kuanzia tarehe 7 mwezi unaokuja, ukaguzi maalum utafanyika kwenye viwanda vyote vinavyozalisha chupa za rangi. Tutakapokuta kwamba huna huo utaratibu, huna kiwanda au kinachofanya urejeleze, tutakuuliza kabisa kwamba vituo vyako vya kukusanya hizo taka umeviweka wapi na wapi na wapi, tuvijue. Kama umeweka sijui uko Mbeya, sijui Musoma, ni wapi, tujue utaratibu wa kutoa hizo taka kutoka kwenye mazingira ukoje. Tukikuta huna utaratibu huo, kama wewe unasema unazalisha energy drinks inakwenda Musoma, inaenda Mbeya, inaenda Mtwara, tukute huo utaratibu kwamba chupa za Mtwara zile zinakusanywa vipi, chupa zilizoko kule Kigoma zinakusanywa vipi. Baada ya hapo sisi tunakupa go ahead uendelee na uzalishaji wa hicho kinywaji chako. Lakini huna, sisi tunafunga hiyo sekta. Hatufungi kiwanda hako tu kanakozalisha hicho, tutakafunga kwa mujibu wa mamlaka tulionayo kwa sheria ya mazingira ya mwaka 2004.